Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yahusuyo tiba zetu za asili. Iwapo kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video ya leo nitakupa faida inayopatikana katika maji ya rose water. Maji yenyewe ya rose water ni haya. Haya ndiyo maji ya rose water. Kwa wewe ambaye usifahamu maji ya rose water, basi ni haya hapa. Haya ndiyo maji ya rose water. Na maji haya yanapatikana katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza utayakuta au utayapata katika maduka yote wanayouza vifaa tiba vya asili, bi maana katika maduka ya dawa za asili au katika maduka ya dawa za Kiarabu, maji haya utayakuta. Na maji haya pia utayakuta katika baadhi ya maduka ya cosmetics, bi maana katika maduka ya vifaa vya vipodozi au maduka ya vipodozi, basi maji haya unayakuta. Ukifika kama utakuwa unahitajia na wewe uyafahamu, basi mwambie nahitajia maji ya rose water. Mfumo wa kwanza ambao kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ni kuweza kuondoa nuksi, na mfumo wa pili ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza uvuto katika mwili. Sasa katika mfumo huu wa pili wa kutengeneza uvuto, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe uweze kukiandaa, basi andaa maji ya rose water. Maana pointi kubwa ya siku ya leo ni juu ya faida inayopatikana katika rose water. Kwa mfumo yote hii miwili, basi kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwa kuweza kuandaa maji ya rose water. Sasa katika maji ya rose water hapa ndio kuna vitu vingine ambavyo vinachanganyikana ili kuweza kutia sapoti juu ya kuitengeneza hii dawa yetu. Kwa hiyo katika kuandaa maji ya rose water, sasa kuna dawa tano muhimu ambazo wewe unatakiwa uweze kuziandaa. Dawa tano muhimu ambazo unatakiwa wewe uweze kuandaa, au vitu vitano ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvitafuta na kuvipata, ndipo utakapochanganya pamoja na maji ya rose water kwa kuweza kutengeneza dawa yako ya uvuto. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe uweze kukiandaa ni maji ya rose water. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa kuna dawa tano muhimu ambazo unatakiwa wewe uweze kuziandaa. Kwa dawa ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa wewe uweze kuitafuta ni dawa ambayo inaitwa muosha fedha. Hii ni dawa ya kwanza ambayo inaitwa muosha fedha. Dawa ya pili ambayo unatakiwa wewe uweze kutafuta ni dawa ambayo inaitwa mliliwa. Dawa ambayo inaitwa mliliwa. Hii ni dawa ya kienyeji, na dawa zote hizi asilimia kubwa hapa ni za kienyeji. Na kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiandae ni maji ya sharubati, maana kwamba sharubati nadhani nimeshaizungumza sana katika darasa zangu za nyuma. Kama unahitajia kupata faida yake ya sharubati, basi pitia katika darasa zangu za nyuma utapata kuona manufaa yake, faida zake. Nishaizungumzia hii sharubati. Kwa kitu kingine ambacho unatakiwa kitafute, bi maana dawa ya ngapi hii? Dawa ya tatu natakiwa itafute ni dawa ambayo inaitwa sharubati, au kitu cha tatu ni kitu ambacho kinachoitwa sharubati. Kitu cha nne, tafuta maua ridi. Maua ridi haya yawe mabichi yawe makavu, vyovyote tu yanahitajika. Kwa hiyo tafuta maua ridi, sawa. Na kama unahitajia maua ridi, basi waweza kupata maua makavu katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu unayapata tu, yako mengi sana, unapimiwa kwa kilo, unapewa. Hiyo ni dawa au ni kitu cha nne. Na kitu cha tano ambacho unatakiwa kitafute basi ni chumvi ya mawe. Kitu cha tano ni chumvi ya mawe. Kwa hiyo katika vile vitu vyetu ambavyo ni vitano hivi, ukijumlisha na maji ya rose water, panakuwa pana idadi ya ukamilifu wa vitu sita. Hivi vitu sita ndivyo unavyochanganya kwa pamoja na maji yako ya rose water. Na baada ya kuchanganya maji ya rose water, sasa uhakikishe katika hii nyungu usichanganye maji ya namna yoyote ile zaidi ya kuchanganya maji ya rose water. Kwa hiyo haya maji yako inatakiwa yawe ni maji ambayo ni mengi kiasi, bi maana kwamba rose water hii hata chupa tano, chupa nne, sababu hutokwenda kuchanganya maji mengine zaidi ya maji ya rose water katika upishi wa hii dawa. Na hapa tunapokwenda kukitengeneza hichi kitu, tunaenda kutengeneza nyungu, bi maana kwamba hivi vitu vyako ndivyo unavyovichanganya kwa pamoja, bi maana hizi dawa sasa ambazo ni 5, ukijumlisha na maji ya rose water unapata dawa 6 au vitu 6. Ndio unachanganya, kisha unapika nyungu, unakuwa unajifusha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuweza kutengeneza uvuto sasa katika mwili, kwa ajili ya kutengeneza nuru, kupendwa, kukubalika na kuheshimika. Huu ni mfumo wa pili katika faida ya rose water juu ya kutengeneza uvuto katika mwili. Kwa kama wewe ambaye unahitajia biashara yako iweze kwenda vizuri, unahitajia mambo yako mengi sana yaweze kwenda kama jinsi ambavyo unavyotaraji, basi wakati wako ni huu kwa kuweza kutengeneza uvuto kwa kutumia maji ya rose water. Hiyo ni faida kuu mbili. Natumai katika darasa la leo utakuwa umejifunza kitu. Kama kuna faida ambazo ulizokuwa ukifahamu, basi katika kupitia darasa hili huenda kwa namna moja ama nyingine ukaweza kupata walau kitu ambacho kitakachokuwa kimekuongezea hatua fulani juu ya utambuzi wa faida ya rose water. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini, kwani maoni yako ni jambo ambalo litakalotupa sisi mwangaza na maono juu ya kuiendesha hii chaneli yetu. Kipi na lipi ambacho tunatakiwa sisi tuweze kukifanya katika chaneli yetu hii. Na kama wewe pia ni mshiriki mzuri wa darasa zetu, basi waweza kushare video hii kwa watu mbalimbali ili nao waweze kujifunza na kunufaika kupitia darasa zetu katika chaneli hii ya Dimmo TV. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba na dawa za namna mbalimbali, basi waweza kufika ofisini kwetu au dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Vile vile waweza kutupigia simu. Mawasiliano yetu yako katika sehemu ya description hapo chini, na vile vile katika screen hapa mawasiliano yetu au namba zetu za simu zinapita, waweza kutupigia simu. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.